Lakini nadhani linatumika. Karibu.
Tunaomba wataalamu tupeleke microphone kwa mjumbe haraka haraka, na tuziandae nyingi ili akiwa mjumbe mwingine upande mwingine tusiweze kuchelewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote wa meza kuu, nitambue uwepo wenu wote kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Ndugu mwenyekiti, mimi nataka nianze kwa kuichangia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu ambao kwa kiasi kikubwa umeongozwa na wewe na Rais wa Zanzibar. Tunawapongeza sana, makofi mengi kwao. Ndugu mwenyekiti, ilani ya uchaguzi ya CCM umeitekeleza kwa 100% na kuzidi. Hata kama mtu hawezi kuona, akipapasa anajua hapa kazi imefanyika kwa asilimia kubwa. Ndugu mwenyekiti wa chama, yale yote yaliyoandikwa kwenye ilani umeyamaliza, ukaanzisha na mengine ukayamaliza. Imefika kipindi sisi, wewe hatuna deni na wewe, wewe ndo unatudai sisi wajumbe. Uongo kweli? Ndugu mwenyekiti, tumeona vituo vya afya, tumeona ukipunguza vifo vya mama na mtoto, tumeona hospitali za wilaya zikijengwa kila wilaya, tumeona hospitali za mikoa zikiboreshwa na kujengwa mpya, tumeona meli zikijengwa, barabara zikijengwa, tumeona nchi ikichimbuliwa kila kona kwa kazi nzuri unayofanya. Lakini tumekuona juzi ukifungua shule za gorofa Zanzibar, makofi na vigelegele kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, ukirudi kwenye katiba ya chama chetu tuna mikutano mikuu mitatu. Huu wa kupokea utekelezaji wa ilani, huu ni mkutano mkuu mkubwa, ni mkutano mkuu wenye maamuzi. Na ndugu mwenyekiti, nikuombe, utamaduni wa chama chetu sote tunaufahamu. Yanapozungumzwa mambo makubwa kama haya ambayo yamefanywa na viongozi wetu wakubwa, Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waomba sana wajumbe wa mkutano mkuu, si vyema tujadili wakati mwenyekiti na makamu wake wakiwa pale. Sio utamaduni wa chama chetu, sio utamaduni wa chama chetu. Na kwa kuwa tunataka tuwape zawadi kubwa ambayo wao hawaijui, leo tunataka mwenyekiti aone uzito wa mkutano huu. Tunataka mwenyekiti aone uzito wa kikao hichi. Ndugu mwenyekiti, najenga hoja yangu hivi. Wajumbe naomba tuketi. Ndugu mwenyekiti, najenga hoja yangu hivi. Adui unayemudu usimwachie Mungu. Ndugu mwenyekiti, naomba wewe na makamo wako, naomba mtupishe kidogo mkutano mkuu huu ujadili mambo mazito, ujadili mambo mazito, alafu utoe maamuzi. Mkutano mkuu kama mnaniunga mkono, naomba wote msimame, wote msimame. CCM, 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 CC. Ndugu mwenyekiti, naomba kutoa hoja, naomba kutoa hoja. Asante sana. Na hoja imeungwa mkono ndugu mwenyekiti.
CCM oye! Waheshimiwa wajumbe, CCM oye! Haya, tumekusikia mjumbe, lakini mjadala huu ni wa wazi na hamna la siri. Kwa hiyo kama mnataka kutuchapa tuchapeni hapa hapa. Kama mnataka kusifia tusifuni hapa hapa, kwa sababu kwa kanuni zetu mwenyekiti lazima aendeshe mjadala huu mpaka tuufunge. Kwa hiyo
Ombi mwenyekiti.
sijakuruhusu bado, umemaliza kusema. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee na karatasi ya pili niliyo nayo ni ya Mheshimiwa Adam Kimbisa. Kimbisa.
CCM oye!
Amechoka, amechanganyikiwa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mtu atatoka